Kennedy Musonda anaipeleka Zambia katika AFCON 2025. Hii ni baada ya kufunga goli muhimu, goli la ushindi katika mechi kati ya Zambia dhidi ya Ivory Coast. Mechi ambayo ilimalizika kwa Zambia kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli hilo hilo alilofunga Kennedy Musonda katika dakika 43 ya mchezo. Kennedy Musonda anaingia top 3 ya wafungaji bora katika kuitafuta AFCON 2025 akiwa na magoli matatu, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Serhou Guirassy, mwingine huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Borussia Dortmund, anaongoza akiwa na magoli matano, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Brahim Diaz wa nchini Morocco ambaye anakipiga katika klabu ya Real Madrid akiwa na magoli 4. Nafasi ya tatu ni Kennedy Musonda akiwa na magoli matatu. Mi kuna wakati huwa nashangaa sana, hivi kuna kina Kennedy wangapi? Kina Musonda wapo wangapi? Kwa sababu kuna time Musonda ukimwona katika timu ya taifa anakuwa mtu mwingine kabisa tofauti na yule Musonda tunayemshuhudia akiwa katika klabu ya Yanga. Hivi unahisi shida ni nini? Anaweza kuperform vizuri katika timu ya taifa, lakini akirudi Young Africans anakuwa na performance ya hali ya chini sana, hasa katika siku za hivi karibuni. Hii inakuwaje? Naomba kujua mtazamo wako katika comment section hapo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kennedy Musonda anaipeleka Zambia katika AFCON 2025. Hii ni baada ya kufunga goli muhimu, goli la ushindi katika mechi kati ya Zambia dhidi ya Ivory Coast. Mechi ambayo ilimalizika kwa Zambia kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli hilo hilo alilofunga Kennedy Musonda katika dakika 43 ya mchezo. Kennedy Musonda anaingia top 3 ya wafungaji bora katika kuitafuta AFCON 2025 akiwa na magoli matatu, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Serhou Guirassy, mwingine huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Borussia Dortmund, anaongoza akiwa na magoli matano, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Brahim Diaz wa nchini Morocco ambaye anakipiga katika klabu ya Real Madrid akiwa na magoli 4. Nafasi ya tatu ni Kennedy Musonda akiwa na magoli matatu. Mi kuna wakati huwa nashangaa sana, hivi kuna kina Kennedy wangapi? Kina Musonda wapo wangapi? Kwa sababu kuna time Musonda ukimwona katika timu ya taifa anakuwa mtu mwingine kabisa tofauti na yule Musonda tunayemshuhudia akiwa katika klabu ya Yanga. Hivi unahisi shida ni nini? Anaweza kuperform vizuri katika timu ya taifa, lakini akirudi Young Africans anakuwa na performance ya hali ya chini sana, hasa katika siku za hivi karibuni. Hii inakuwaje? Naomba kujua mtazamo wako katika comment section hapo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.